Jamii. Miongoni mwa changamoto zinazotukabili watoto wa kike na hizi ni zifuatazo. Ya kwanza, mimba pamoja na ndoa katika umri mdogo. Ndugu mgeni rasmi, hali hii inasababishwa na njia mbalimbali, miongoni ni mila potofu za baadhi ya familia, kuwa na fikra ya kuwa mtoto wa kike ni mtu wa kukaa nyumbani tu. Hali hiyo humfanya mtoto wa kike aonekanwe kuwa ni kama mzigo katika familia na kuamua kumwozesha na kupata mimba katika umri mdogo. Jambo hilo hutukosesha haki zetu za kimsingi kama vile elimu. Ya pili, ndugu mgeni rasmi, watoto wa kike pia tunakumbana na changamoto ya udhalilishaji wa kijinsia. Udhalilishaji huu unaweza kuwa kingono, kihisia na kisaikolojia. Udhalilishaji huu unaweza kusababishwa na kukosa haki za msingi, umasikini, kuwepo na ukaribu mdogo baina ya mtoto wa kike na wazazi, watu kukosa elimu ya kijinsia na madhara ya udhalilishaji, na hata pia uwepo wa vigenge vya uhuni mitaani. Ya tatu, ndugu mgeni rasmi, watoto wa kike tunakutana na changamoto ya kupata ushawishi mbaya kutoka katika mazingira yanayotuzunguka. Mfano wa mazingira hayo ni mazingira ya nyumbani, mitaani na sehemu ya kielimu. Ushawishi mbaya unaweza kutufanya watoto wa kike kubadilisha mavazi yetu na katika mazungumzo. Hali hii inatupelekea watoto wa kike kubadilisha tabia ili kulingana na wenzake kwa kufanya vitu visivyo sahihi kwa umri wake. Mfano, kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi. Ya nne, ndugu mgeni rasmi, pia watoto wa kike tuna changamoto ya kubagulia katika elimu. Hii inatokea pale ambapo mtoto wa kiume anapewa kipaumbele kuliko mtoto wa kike. Mfano, baadhi ya wazazi huwa na mila potofu